Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tumekuwa na ugeni wa mabalozi 43 ambao wanawakilisha Tanzania katika mataifa ya ughaibuni. Wamekuwa hapa kwa wastani wa majuma mawili. Shughuli kadhaa wamezifanya, mojawapo ikiwa ni kutembelea miradi mbalimbali ambayo inaendelea hapa nchini, lakini pia wamekuwa na vikao na watendaji wa serikali akiwemo Rais Dr. John Magufuli. Moja ya jambo ambalo ameendelea kusisitiza miongoni mwao ni kusema kwamba lazima waendelee kutangaza ile dhana ya diplomasia ya uchumi huko nje ya nchi. Wengi wanafahamu kwamba moja ya vita kubwa ya sasa ya kidunia ni swala zima la kiuchumi. Leo hii tumewaalika baadhi ya hao mabalozi, tutakuwa nao mabalozi wawili hapa ili kuweza kuzungumza nao. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye mwenyeji wako, lakini studio ni naye Dr. Abdallah Possi, yeye ni balozi wa Tanzania kule nchini Ujerumani, lakini pia anawakilisha na nchi nyingine kadhaa pale jirani. Karibu sana Dr.
Asante sana.
Kwema, habari za Ujerumani?
Kwema. Shukran, ni habari nzuri. Tunawanyima kazi tu kwa kweli.
Naam, lakini pia tunaye Balozi Hemedi Mgaza, yeye ni balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, wengine wanasema Saudia. Unajua tena namna ambavyo watu wanapenda kutamka. Karibu sana Mgaza.
Asante sana, nashukuru sana Bwana Nurdin.
Kwema balozi. Habari za Saudia?
Saudia salama, tumeacha salama ya tumekuja hapa kwenye mkutano na tunashukuru mkutano umeisha salama. Kwa tunajiandaa kurejea kwenye vituo vyetu ya.
Vya kazi. Tuanze na Dr. Possi. Mlikuwa na siku kadhaa kwanza kutembelea miradi ambayo inaendelea kutekelezwa na serikali ya awamu ya tano. Mmetembelea maeneo kadhaa ambayo kwa namna ambavyo serikali yetu ilivyo, haya yamekuwa ni maeneo ya kimkakati. Nini ambacho mmetoka nacho kutokana na hii miradi ambayo mmeitembelea?
Ya kwanza labda nianze kwa kuweka kitu kimoja sawa, maana nilikuwa nasoma magazeti fulani hivyo wanasema mabalozi walikuwa wanakagua. Hapana, sisi hatukuwa tunakagua, kwa sababu wenye kazi ya ukaguzi ni wengine. Kuna kamati za bunge kule, kuna institutions nyingine za serikali zinafanya kazi hiyo. Sisi kwanza tulikuwa kupata ufahamu, kwa sababu sisi kule ndio taswira na lazima tuyasemee yanayotokea nchini kwetu, na ili kusema kwamba chungwa ni tamu ni lazima uwe umelila. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kujionea kile ambacho siku zote tumekuwa tunakiona kupitia tu YouTube na matoleo machache ya kigazeti. Na nashukuru ziara zile zimetusaidia, tumeyafahamu mengi kwa kweli, tumejua ni vikwazo gani wenzetu upande mwingine wa serikali wamevipitia, lakini na kukomaa na kufika mpaka pale walipofika. Na hiyo kwa kweli imetuongezea ujasiri tuliokuwa nao tayari. Huwezi ukaiwakilisha nchi bila kuwa na ujasiri, lakini tumepata ujasiri zaidi na nini wanasema nguvu zaidi ya kutekeleza hilo jukumu kubwa la kuipigania nchi yetu huko tunakoziwakilisha. Na kwa hiyo hiyo ni kwa sisi kama balozi, lakini kama Mtanzania pia ninajisikia fahari kwa hiki kinachotokea. Tunaona kwa mfano ujenzi wa bwawa la umeme la maji la Mwalimu Nyerere. Lile kwa kweli litatuingiza katika vitabu vya kihistoria, lakini historia hailiwi. Kinacho chenye umuhimu zaidi ni nini kinapatikana baada ya hapo. Mimi kazi yangu kule Ulaya ni kuwatafuta wawekezaji, lakini pia ni kutafuta masoko. Maana yake nini? Mwekezaji anataka kuja awekeze, atengeneze kiwanda. Masoko pia, especially baada ya kuongeza thamani, maana yake pia viwanda. Vyote hivi maana yake vitahitaji nishati, na nishati lazima iwe nishati rahisi, na moja ya vyanzo rahisi sana vya nishati dunia nzima, moja ya vyanzo rahisi sana ni umeme wa maji. Ndio maana ukiangalia nchi kama ya Uswizi, Uswizi ni moja ya nchi katika zile bilateral, pia iko katika eneo langu mimi la uwakilishi. Sehemu kubwa ya umeme wao ni umeme wa maji. Na maeneo mengine duniani wanasema hivyo. Kwa hiyo reli ule ni mradi mzuri sana, hasa ukikamilika kwa kweli utatransform nchi.
Wenzetu walioendelea mi wanasema wana reli zimetapakaa kwenye nchi zao kama mishipa ya damu. Tunachoshindana tu sisi ni resources, yeah? Lakini nikiangalia quality ya ile reli inayojengwa pale ni sawa na hiyo hiyo ninayoiona Europe, kwa sababu the way Europe na yenyewe ni standard gauge railway. Kwa wale wasiofahamu, hizi reli huwa zina, kwa nini nyingine inaitwa meter gauge, kwa nini nyingine inaitwa standard gauge, kwa nini nyingine inaitwa what, ni kutokana na ule upana kati ya chuma na chuma. Na kumekuwa kuna specifications mbalimbali, lakini inayotambulika zaidi labda kwenye nchi nyingi zaidi ni standard gauge railway, probably kwa ajili ya technology inayotumika au kwa sababu nyingine za kitaalam zaidi ambazo mimi sizifahamu. Terminal 3, jengo lile la abiria, nafahamu mimi nimekuwa nautumia uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kwa muda mrefu kabla hata sijawa balozi. Wakati tuko wadogo tunawasindikiza ndugu, jamaa, marafiki, nakuja unaanza kazi, majukumu yanakufanya na wewe unakuwa unasafiri. Kama mwananchi wa kawaida nilikuwa nasikia kero mbalimbali, manunguniko, lakini sasa mengi ya manunguniko haya yanakwenda kuisha kwa sababu tumepata jengo ambalo liko katika standards za kimataifa. Na sisi kwa nchi ambayo tunategemea utalii, na mimi niseme tu kwenye nchi ya Ujerumani, Ujerumani katika zile nchi ambazo tunachukua watalii wengi kutoka East Africa, sisi Tanzania tuna soko kubwa pale, tumewapita hata wale washindani wetu wakubwa kwa soko lile la Ujerumani. Maana yake nini? Kwamba sasa tukiwa tuna uwanja wa ndege mzuri, tuna taswira nzuri, na maana tutaweza kupokea abiria wengi zaidi na watalii wengi wanakuja kwa ndege, especially kutoka mataifa mbalimbali. Na bahati nzuri tuna ndege zetu zinafanya kazi, na maana sasa hata zikianza zile safari za moja kwa moja kwenye maeneo mbalimbali duniani, na maana tayari tutakuwa tuna uwezo wa kupokea. Maana unaweza ukawa una ndege zinatua nyingi, lakini uwanja unakuwa mdogo, alafu watu wanalalamika pale uwanjani, upotevu wa mizigo, kero hii, kero hii, then inachafua. Lakini sasa tuna facility ya kusema waacha ndege zije nyingi zitakavyo, kwa sababu ile sehemu ya kuwapitishia na kuwapeleka maeneo mbalimbali ya nchi ipo. Kwa hiyo hiyo pia ni plus. Mambo mengi, barabara, maana licha ya miradi sisi wengine okay, hapa ni nyumbani pia, unapita huku na huku, ndugu na jamaa, unaona kinachoendelea. Bahati nzuri mimi muda siku kadhaa sio mbali sana kabla ya kikao hiki nilipata bahati na kuja na kundi la wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Jamhuri ya Czech. Lakini kwa hiyo nikapata bahati hata ya kwenda kwenye maeneo mengine, Dodoma kwa mfano, kwa sababu kuna kazi nilikuwa naifanya ya kuunganisha jiji la Dodoma sasa na mji wa Brno katika Jamhuri ya Czech. Kwa hiyo ilibidi niende kuwaona viongozi kule wa mkoa, lakini wa jiji, ili kudiscuss baadhi. Lakini kote nilikopita huko unaona kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo ninaporudi sasa, ninapoenda kuifanya ile kazi yangu, naifanya kazi nikiwa kifua mbele. Najifananisha na yule dereva ambaye anatoka amewasha gari yake nyumbani, anajua imejaa mafuta vizuri na service nzuri, matairi yako sawa. Kwa hiyo anaweza akatoka Dar es Salaam mpaka Simiyu bila matatizo yoyote.
Naam. Balozi Mgaza.
Naam.
Dr. Posi ametusaidia kutuonyesha namna ambavyo kule ambako mlienda kuangalia na kutembelea, na mwenyewe amesema kwamba mlienda kukagua. Ni kweli sahihi kabisa, mlienda kukagua. Tuanzie hapa, nyie ndio kioo cha Tanzania huko ughaibuni. Kwenye swala la branding, tuanze kwako pale Saudi Arabia. Umeibrand vipi Tanzania, na wale Saudi Arabia wakisikia Tanzania taswira gani inakuja kichwani mwao?
Ya, nilipofika mimi miaka 3 iliyopita kuta kwamba wakazi wa Saudi Arabia, kwa maana wenyeji wenyewe wa Saudi Arabia na wageni wengine pale, kwa wanaifahamu Tanzania kwa kiasi kidogo sana, lakini sisi kama ubalozi pale tulishiriki kwenye maonesho mbalimbali yanayo maonyesho ya utalii, maonyesho ya bidhaa mbalimbali za kilimo na bidhaa za viwanda, Kwa hiyo kwa ushiriki wetu katika maonyesho haya mbalimbali tumepata watembeleaji wengi sana wametembelea kwenye banda la Tanzania na wameweza kupata taarifa mbalimbali kuhusu Tanzania, vile vile kujua Tanzania iko eneo gani. Unaweza kukuta watu wengine hawajui, wanajua tu Afrika, wanafikiri Afrika labda kuna nchi moja, lakini kumbe Afrika kuna nchi mbalimbali. Wanajua sasa, wengi wameweza kuijua Tanzania iko wapi na kujua vivutio vyake na nini, na wakitoka pale wakishapata zile taarifa, maana tunatoa na vipeperushi ambavyo vinaelezea Tanzania na vinaelezea eneo ilipo, basi wakitoka pale wanakwenda kwenye tovuti mbalimbali, wanaangalia, wanapata taarifa zinazohusu Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wanaifahamu nchi yetu, na vile vile kutokana na haya maonyesho yamezaa matunda, manake wageni wengi wametembelea kwenye ubalozi wetu kuja kuomba vibali vya kuingia nchini kwa maana ya visa. Pale Saudi Arabia tuna ubalozi upo kwenye mji mkuu wa Riyadh, alafu vile vile kuna konseli kuu iko Jeddah. Kwa hiyo kule Jeddah nako vile vile wageni wengi wametembelea kwenye ubalozi kuja kuomba visa ili watembelee Tanzania. Kwa unakuta wengi wameielewa nchi yetu na wameweza kuja kutembelea kama watalii, na wengine wamekuja kutembelea kama vikundi vya wanafunzi, wamekuja kwenye wanaoita hizi ziara za kimasomo, study tour, na vile vile wengine sasa wafanyabiashara wanaangalia, twende tukaangalie masoko mapya yaliyopo katika nchi za Afrika hususan Tanzania.
Umegusia hapo swala la wale ambao wanakuja kwa ajili ya masomo. Moja ya kitu ambacho pia Rais aliwaambieni kwamba tutafute fursa za Watanzania kwenda kusoma huko nje ya nchi. Saudi Arabia ni kwa kiwango gani Watanzania wanaweza kunufaika na nafasi za kwenda kusoma? Tunajua kule wana ujuzi mwingi, mathalani ya hivi karibuni wale pacha ambao wametoka Tanzania na kwenda kufanyiwa upasuaji kule. Maeneo kama haya kuna nuru yoyote wa Tanzania kuweza kunufaika katika masomo?
Ukizungumzia nafasi za masomo katika kiwango cha chuo kikuu, degree ya kwanza, Saudi Arabia, serikali ya Saudi Arabia inatoa nafasi za masomo kwa nchi zinazoendelea, nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo nafasi zao wao, naweza kusema Saudi Arabia ina vyuo kadhaa katika majimbo mbalimbali. Kwa hiyo nafasi zao wanazitoa kwenye tovuti za vyuo, na wanafunzi wanapaswa au wanatakiwa waingie kwenye hizo tovuti na waombe. Na kitu kimoja kizuri katika nchi ya Saudi Arabia, hizi scholarship au nafasi za masomo zinatolewa kwa 100%. Ukipata fursa hiyo, umebahatika kuchaguliwa kwa kwenda kusoma kwenye fani mbalimbali za sayansi, labda za masomo, sio tu masomo ya dini ya Kiislamu. Vile vile kuna masomo haya ya kawaida ya sayansi, teknolojia, masomo ya sanaa na kadhalika. Kwa hiyo ukibahatika kupata nafasi ya masomo kwa maana ya scholarship, basi unapata 100% ya malipo. Kwa hiyo unalipwa kila kitu, unalipwa posho ya kujikimu, vile vile unapata hata kila mwaka unalipiwa nauli ya kuja nyumbani kuja kusalimia na kurudi tena. Kwa hiyo ni nafasi moja nzuri sana. Kwa hiyo hizi nafasi zinatolewa na vyuo mbalimbali, zinatangazwa kwenye website. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii nawaomba vijana wa Kitanzania ambao wamemaliza masomo katika kiwango cha kidato cha sita wanaweza wakawasiliana na wizara yetu ya mambo ya nchi za nje ili wapate taarifa za masomo zilizopo Saudi Arabia, ama wanaweza wakawasiliana na ubalozi moja kwa moja kwenye tovuti yetu ya ubalozi. Sisi tunatoa pale maelekezo jinsi gani wanaweza wakaomba moja kwa moja.
Mwamko labda kwa sababu umekuwa miaka 3 pale.
Naam.
Mwamko unakuwa vipi kwa wanafunzi hasa kutaka hizi nafasi ama hawazijui?
Wanafunzi wengi wanazifahamu, baadhi wanazifahamu, lakini sisi tunatoa vyuo vinatangaza kwenye website zao. Ukipita kwenye website ya au tovuti ya ubalozi, tumeonyesha pale vyuo mbalimbali. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akaingia pale akaomba, kuna maelekezo yote ya jinsi ya kuomba, muda wa kuomba na vile vile masharti mbalimbali atayaona pale ya masomo ya jinsi atakavyoomba na kozi ambayo anataka kusoma.
Dr. Possi, wewe kwenye hili la elimu wewe umesoma Ujerumani. Uzuri wake ni hapo ambako naona pia utakuwa na mahusiano zaidi ya karibu kuweza kusaidia wanafunzi wa Tanzania. Ni wepesi kwa kiwango gani kuchangamkia fursa za kusaka scholarships za kwenda kusoma mataifa ya nje?
Hili naomba nisilisemee kwa ujumla, maana mataifa ya nje yako mengi.
Tuanzie pale kwako ambako
Najua hapa kwangu kuna changamoto moja ya lugha. Kwa sababu mimi nilisoma kule kwa PhD, japo niliandika doctorate yangu kwa Kiingereza, lakini ili uishi maisha katika yako ya masomo kule huna budi kujifunza lugha, na wapo wengine ambao walilazimika kufanya masomo yao kwa Kijerumani pia.
Kijerumani.
Sasa hiyo kidogo huenda ikawa inawafanya baadhi ya watu wengine waogope, lakini nawaambia hapana. Ile lugha unaweza ukajifunza kati ya miezi 6 mpaka 9 tu, na mara nyingi scholarship zao wakitoa wanaweka na hiyo component ya lugha.
Okay.
Kwa hiyo kitu cha kwanza naomba niwaambie wasiogope. Mengine sasa watu achie sisi, maana system nyingi za scholarship kati ya serikali na ya Tanzania na serikali ya Ujerumani zinahusiana na makubaliano fulani kati ya Wizara ya Elimu na DAAD na taasisi nyingine au kati ya vyuo na vyuo. Kwa mfano sasa hivi DAAD wameanzisha kitu kinaitwa Centers of Excellencies, ambazo chuo kimoja kwa nchi yoyote ya Afrika kikipata na chuo kingine yote Ujerumani, wakatengeneza programu nzuri, na wanafunzi kupitia programu hiyo wanapata ufadhili wa moja kwa moja kutoka DAAD. Na tayari of course tunafahamu University of Dar es Salaam ipo na Bayreuth, lakini pia wenzetu Nelson Mandela Institute of Technology pia mara ya mwisho nilikutana nao na wao walikuwa katika program na chuo kimoja wapo Ujerumani kukamilisha programu yao na kutengeneza hizo scholarships na kadhalika. Kwa hiyo sasa huo ni ule utaratibu wa kiserikali, lakini bado hapo watu wengine wanaweza kupata scholarship kupitia utaratibu mwingine, ambayo hiyo sasa unashindana na kila mtu. Huo wa kiserikali ilikuwa ni zile za TCU sana sana, ambayo zilikuwa imewalenga haswa watu kwenye vyuo vikuu. Ila niseme tu kwa ujumla ni kwamba Ujerumani haswa kwa watu wenzetu wa natural sciences, I mean, iwe fizikia, kemia, masuala ya kilimo, afya, hata ukitaka aerospace, siku hizi kila technology imekuwa sana. Kwa kweli nafasi zipo. Kwa hiyo sisi kama ubalozi tunafanya kazi yetu kuzitafuta, na wao sasa wachangamkie hizo fursa.
Hiyo fursa.
Na niseme kitu kimoja haswa kwa elimu ya juu, masters na doctorate level, zile scholarship hakuna mtu atakayekuletea nyumbani. Bwana Jamal, hii ni scholarship, sasa wewe jaza tu nenda, kwa sababu wewe ndio unajua nini unataka kusoma. Ni mtaalam zaidi kuliko balozi.
Kwenye eneo gani?
Kwa hiyo mimi nitasema tu bwana, taasisi ile inatoa scholarships, zipo, kuna mwamko, kuna fursa ya Afrika, yani na inform kama ninavyo inform siku zote. Sasa zikisha kuwepo lazima uapply, utimize masharti, uende. Na nashukuru wapo wanafunzi wengi, lakini mimi si wakilishi Ujerumani peke yake. Tuna wanafunzi wanakwenda Hungary, wapo wa kutosha. Nilifanya mazungumzo siku chache zilizopita na viongozi wa Serikali ya Slovakia kuhusu utaratibu wao wa scholarships.
Ndio pita.
Na hivi nikirudi, kwa sababu bado nawakilisha pia kwenye nchi kama za Poland na nchi kama hizo za Eastern Europe, Romania, ambazo kwa kweli ni marafiki zetu wa siku nyingi. Nadhani na kazi kubwa pia ya kuona ni namna gani tunazifufua zile program za ufadhili wa masomo ambazo zilikuwepo haswa kwenye yale masomo ya sayansi. Kwa hiyo nafasi ziko nyingi. Jambo moja la muhimu, especially kwenye science na technology. Technology ni technology, watu wasichague maeneo pa kuipata.
Hapo hapo kwenye technology kuna sehemu ambazo mpo ni mataifa ambayo yameendelea sana, yana teknolojia nyingi tofauti tofauti ambazo Tanzania tunaweza tukanufaika nazo. Wakati huu ambako Tanzania tunaendelea kukimbia kufika uchumi wa kati wa kutegemea viwanda na hatimaye tuwe nchi ambayo kidogo ina msuli wake kwenye uchumi. Ni kwa namna gani tunajipenyeza na kupata hiyo access ya sisi kunufaika zaidi na teknolojia ambazo wenzetu wanazo tayari na nyingine ni za kipekee sana?
Kuna maeneo matatu ambazo tunaweza matatu au mawili. Eneo la kwanza ni eneo la uwekezaji. Mtu akija akiwekeza huku ina maana atakuja na teknolojia mpya. Lakini tunafahamu kwamba kama tunataka kuimprove teknolojia ya kilimo, tunajua kwamba sio kila mkulima wa Tanzania atakuwa ni yule kama na wale wakulima wakubwa wa wenzetu. Kwa hiyo huwezi ukasema tu kwa uwekezaji wa kilimo pekee basi utatransform wakulima wote. Na kuna mazao mengi kuanzia mboga mboga, matunda na cereals kama mahindi, mazao kama kahawa na kadhalika. Lakini eneo jingine ni eneo la biashara. Tunafahamu teknolojia huwa haiji bure, inauzwa. Ila sasa hapo kuna tatizo kwa sababu sio tatizo nilisema, kuna changamoto kwa sababu teknolojia ina gharama zake. Na tunafahamu hali yetu ya wakulima waliokuwa chini, kwamba naona teknolojia pale, lakini teknolojia ukiangalia kwa haraka haraka labda ni kiwanda kadogo, ukiangalia kwa haraka haraka kana bei fulani, bei ambayo mkulima kwa mmoja mmoja ni vigumu kuipata. Kwa ninachokifanya sasa ni kutoa taarifa na kuwasiliana na taasisi mbalimbali na bado sana sana wakuu wa baadhi ya halmashauri, wa baadhi ya wakuu wa mikoa, kwamba namna gani waweze kuorganize hawa wakulima especially katika kuimarisha vyama vya ushirika. Halafu hivi vyama inakuwa ni rahisi vyenyewe kupata teknolojia na kuifikisha kule kwenye grassroots. Sio kazi rahisi, lakini ninajitahidi ili angalau hilo lifanikiwe haswa kwenye viwanda vidogo na vya kati, kwa sababu huko ndio wapo watu wengi na huko ndio tunaongeza thamani ya mazao yetu na kutatua ile changamoto inayowakabili wakulima wetu wengi, kwamba umelima nyanya zako, usipoziongezea thamani na kuzihifadhi, na maana ile post harvest loss, hasara baada ya mauzo, mavuno inakuwa ni kubwa. Lakini ukimpatia teknolojia ya kuhifadhi vizuri, na maana huyu anaweza akalima zaidi, akahifadhi na atauza pale ambapo anaona yeye bei imekuwa nzuri. Na ina nani. Eneo la tatu ambayo teknolojia inaweza ikaja, hii inategemeana na miradi mbalimbali ya ushirikiano wa kiuchumi, japo hili sio inategemea na mradi upi unahusika. Kama ni mradi wa kujenga vituo vya afya na kupata misaada kwenye vifaa vya afya, fine, teknolojia ya afya inaweza ikaja. Kama ni mradi wa maji, well, teknolojia ya kusafisha maji inaweza ikaja, lakini sawa, sio mbaya, ni teknolojia nzuri, lakini hii haswa ya kukuza viwanda inapatikana katika sehemu mbili zaidi, biashara na uwekezaji. Na hili ndio eneo ambalo na sio biashara ya sisi kununua, tunafahamu hata sisi tunapotaka kuuza, maana yake tutatakiwa kujua wenzetu wana requirements gani, kwa sababu sio swala tu nimechukua ndizi yangu nimeipeleka nchi fulani. Kwa hapa kwa wenzetu wa Afrika, bahati nzuri tunafanana, bado hatuna masharti mengi. Wenzetu wana masharti kidogo, wanataka ndizi iwe na size gani, umetumia mbolea gani, umehifadhi wapi, umeosha. Kwa hiyo Ila tukisha wakati mwingine umeipack vipi? Kwa hiyo wakati mwingine vidude hivi vinaweza vikakufanya mtu atafute teknolojia ndogo ya kuwa na process nzima, namna gani nikiweka huu mkungu kwenye ile mashine hii inakuwa na vapi na kuwa packed wapi. Kwa hiyo ili kutimiza requirements hizo unaweza kujikuta sasa watu pia wakalazimika kuipata teknolojia kule ilipo. Kwa hiyo sio tu teknolojia ya sisi kununua kwa ajili ya kuzalisha huku, lakini wakati mwingine in order to access the market there, wafanyabiashara wanajikuta siku hizi tunatumia lugha gani, wanasema kujiongeza kupata teknolojia. Na hiyo nyingine niliyosema ndio ya uwekezaji.
Na mtazamaji, bado tupo sote katika Mizani ya Wiki hii leo tukiwa tuna mabalozi hapa tukiangazia namna ambavyo wanabeba dhana diplomasia ya uchumi katika kuwakilisha nchi kwenye mataifa ambayo ni ya ughaibuni. Hivyo ndio vituo vyao vya kazi, na tayari tumepata picha halisi ya namna ambavyo wao wanaendelea kusukuma ajenda ya Tanzania kuweza kunufaika na uwepo wao katika mataifa mbalimbali. Naitwa Nurdin Selemani, nipo na Dr. Abdallah Possi, ni balozi wa Tanzania nchini Ujerumani pamoja na mataifa mengine ambayo anazunguka katika eneo lile la Ulaya Mashariki. Lakini pia ninaye Balozi Hemedi Idi Mgaza, balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia. Tutapumzika kidogo na kisha tutarejea hapa kuendelea kuangalia sasa dhana nzima ya uchumi wa diplomasia, namna ambavyo wanaibeba diplomasia ya uchumi, lakini pia ni kwa namna gani wanaisaidia Tanzania kunufaika kwenye masuala kadhaa ikiwemo utalii, lakini pia kupata misaada na hata mikopo ya bei ya riba nafuu. Na ndivyo ambavyo tumerejea tena katika Mizani ya Wiki. Balozi Mgaza, mnabeba vipi hili swala la kuhakikisha kwamba Tanzania inanufaika zaidi kwenye masuala ya utalii? Aliongea Dr. Possi, anasema kwamba katika eneo lile la Ulaya Mashariki Tanzania ndio imekuwa ikipata watalii wengi zaidi ukilinganisha na mataifa mengine katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwako pale Saudia, wale watu wanapenda sana utalii kweli?
Ya, ni kweli wakazi wa Saudia kwa maana raia wa Saudia na wa Saudi Arabia na vile vile wageni wengine ambao wanafanya kazi pale katika mashirika mbalimbali au makampuni mbalimbali wanaifahamu Tanzania kwa kupitia sasa hivi dunia ni kama kijiji. Kwa hiyo wanajua, wanafahamu Tanzania na vivutio vingi. Ukiangalia Tanzania bara kuna mbuga za wanyama, wanafahamu kuna mlima Kilimanjaro. Hali kadhalika wanafahamu Zanzibar, sababu visiwa vya Zanzibar vina nasaba na utamaduni wa Arabu. Kwa hiyo wanafahamu sana. Kwa hiyo sasa hivi wanavutika kwa wingi kuja kutembelea, kuja kuangalia vivutio mbalimbali. Wanapenda sana kuangalia sema vitu vilivyokuwa natural. Sababu unajua Saudi Arabia sehemu kubwa ni jangwa. Sasa kija tu wakiona misitu, wakiona wanyama, wakiona maeneo mbalimbali ambayo yanakuwa tofauti na kwao, basi wanafurahika sana. Na sasa hivi wakazi au wenyeji wa Saudi Arabia sasa hivi wameacha sasa kutembelea nchi za Ulaya, labda nchi za Asia, wanaangalia sehemu nyingine hizi za kwetu Za Afrika hususan Tanzania.
Afrika.
Kwa hiyo sisi tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunaviweka vizuri vivutio vyetu na tunatangaza sana kule tuliko na huku Tanzania. Mamlaka zinazohusika na sekta ya utalii zinapaswa zitangaze kwa bidii sana ili wapate kufahamu na waje kwa wingi kutembelea. Naangalia kwamba idadi ya watalii inazidi kuongezeka karibu kila mwaka wanaoingia Tanzania. Tumeambiwa kwamba kutoka milioni 1.5 Ngapi, na lengo ni kufikisha karibu milioni 5 ikifika mwaka 2025. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kutangaza kwa wingi na kuwavutia watu watembelee sekta yetu ya utalii iliyopo nchini Tanzania bara na Zanzibar.
Dr. Possi, utalii ni moja ya bidhaa kubwa ambayo ukifanya mahesabu pato la Tanzania nayo limekuwa likitegemea hapo, na tunaona kwamba kumekuwa kuna mwamko wa ongezeko la watalii, kazi ambayo kwa namna nyingine inafanywa zaidi na nyie mabalozi ambao mpo nje ya Tanzania. Mnaendelea kuinadi vipi hii bidhaa ili mtu akisikia Tanzania akiwa kule mashariki ya Ulaya aseme, oh, nimetajiwa mlima Kilimanjaro, nimetajiwa Serengeti, yani kwamba akisikia Tanzania hivyo ndio vitu ambavyo vinakuja kwenye kichwa chake na mawazo yake.
Mambo yafuatayo. Kwanza, Ujerumani kila mwaka kuna maonyesho makubwa sana ya kimataifa ya utalii, na wenzetu wa bodi ya utalii wamekuwa wakishirikiana na makampuni ya utalii na mahoteli wamekuwa wakija, na kwa kweli wanakuja vizuri. Unazungumzia makampuni zaidi ya 60-70 kuja kwa pamoja. Kwa hiyo hilo ni moja ya matukio yetu makubwa, lakini hivi siku za karibuni nimekuwa nikifanya mazungumzo na wenzetu wa bodi ya utalii au of course balozi kwa zikiwasiliana na ubalozi wetu Ujerumani, kwa tukiwasiliana na wahusika wa utalii wa private sector, lakini pia kwa upande wa serikali, ili kuhakikisha namna gani tunaongeza idadi ya watalii hasa katika nchi za mashariki ya Ulaya, yani kama vile Poland, lakini na nchi nyingine za continental Europe nyingine ambazo hatujawa na watalii wengi sana, japo fursa ipo. Kwa hiyo hivi karibuni nimepata taarifa nzuri, sijajua tarehe, kwamba kutakuwa kuna matukio mengine ya promotion ya utalii katika maeneo mengine ndani ya Ujerumani ambayo kwa kawaida tulikuwa hatufanyi, haswa kwenye miji kama ya Hamburg, Kiel au I hope itakuwa ni miongoni mwa miji ambayo kwa kweli pia ina watalii wengi kutoka maeneo mbalimbali kutokana na access yao kwa bahari. Haswa tukitaka kulenga wale watalii wa meli na makampuni makubwa ya meli yako huko. Lakini kwenye hizo nchi za Poland idadi yao ya watalii imekuwa ikiongezeka, japo tulikuwa hatujafanya promotion kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo naona sasa ni wakati mwafaka wa kuhakikisha kwamba tunafanya promotion huko. Na nchi nyingine ambayo kwa kweli nimejitahidi na nadhani naelekea kufanikiwa kuwashawishi private sector na wenzetu wa Tanzania Tourism Board ni nchi ya Uswizi. Uswizi tuna ndege yao inakuja hapa almost kila siku. Waswizi wana kipato. Nikiangalia takwimu za Waswizi wanaosafiri nje ya nchi, wengi wao wanatumia zaidi ya usiku mmoja kulala katika maeneo mbalimbali, lakini wanaokuja Afrika na Afrika Mashariki ni wachache sana. Nikijiuliza kwa nini, haswa with relation na Tanzania, na nafahamu ni kwa sababu ile effort ya kupromote kwa mfano kama tunayoifanya Ujerumani hatujaifanya sana Swiss. Hilo tumeshaliona na hopefully baada ya kuwa na consistent promotion siku zijazo tutakuwa tumepanua soko letu. Tayari lipo lakini tunalihitaji kuliongeza. Nasema na fursa iko wazi kwa sababu utalii maana yake ni kwenda kupumzika na una gharama kidogo, especially wale wanaosafiri kutoka nje, na nchi ya Swiss ni nchi nyingine ina kipato. Kwa hiyo tunaanza na maeneo machache kwanza, kwa sababu mimi nina nchi 10, and then baada ya hapo, lakini program ni kuhakikisha kwamba tuna promote pia na hizo nchi nyingine kama Romania, Bulgaria. Lakini for the time being tuanze kwanza kuingiza hizi ambazo najua ni low hanging fruits ambazo hatujazitumia sawa sawa.
Kwenye uwekezaji, Tanzania inahitaji zaidi wawekezaji. Tumekuwa tukisikia viongozi wetu wakizungumza tunahitaji watu wawekeze, tumeboresha mazingira, kuna baadhi ya vikwazo vimeondolewa ikiwemo hata katika bajeti ambayo sasa inatekelezwa ya 19-20. Kuna ugumu na wepesi gani kwenu ambao mpo nje ya nchi kuendelea kushawishi wawekezaji kuja Tanzania na kuwekeza Na hiyo ina maana kwamba Tanzania itaendelea sasa kustawi zaidi kwenye swala zima la kiuchumi.
Mi nianze na wepesi. Wepesi upo kwa sababu wepesi wake ni kwamba fursa zipo. Na vipo vitu baadhi vingine ni adimu, kwa sababu ukisema graphite mtu hatoipata graphite sehemu popote. Na ndio maana kwa mfano sasa hivi nafahamu kuna kampuni moja ya Kijerumani iko katika taratibu za kuhakikisha za kukamilisha ili waanze kufungua hayo machimbo ya graphite ambayo ni madini muhimu nadhani katika utengenezaji wa batteries. Na sasa hivi Ujerumani sehemu ambayo wanatengeneza sana na magari, wao wana move baada ya debate kubwa ya uchafuzi wa mazingira kwa kutumia dizeli, wao wanadhani kwamba diesel itakuwa replaced na electro autos, na kwa kweli wameshaanza kwenda huko. Kwa hiyo graphite ni muhimu. Of course madini, vitu vingine, kuna bado nafahamu kuna mradi mmoja mkubwa sana ambao huu kampuni moja ni ya Ujerumani, nyingine ni ya Denmark kuhusiana na petrochemicals kule Lindi. Kwa kifupi niseme tu tayari kwa sasa ukiangalia uwekezaji wa jumla, miradi ambayo imesajiliwa, miradi ambayo tayari projects ambazo tayari zinafanya kazi ni takriban ya bilioni 700 za Kitanzania, lakini fursa ya kuziongeza zipo. Sasa kwenye changamoto ni kwamba sio sisi peke yetu tunaotaka wawekezaji. Wawekezaji lazima tuwagombanie. Yapo maeneo Kongo wenzetu wana madini na sisi tuna madini pia. Kwa hiyo swala kama ni kilimo, Afrika karibia kila sehemu kuna kilimo. Kwa hiyo ni swala la sisi kuwagombania, na wapo wawekezaji wengine ambao wangependa zaidi kupata wenza wa biashara, lakini ambao wamejitutumua. Changamoto kubwa nayoipata wakati mwingine haswa ni pale napotaka kufanya ile watu binafsi, private to private, yani private private partnership. Ni kwamba unakuta mtu anakuambia tu, bwana, mimi nina pande langu la ardhi pale, niletee mwekezaji. Nasema okay, lakini sasa inabidi tunashauriana sasa, hebu ujiongeze kidogo ya kwamba unataka mtu huyu awekeze nini, unategemea angewekeza uwekezaji wa kiasi gani na nini, ili mwanze into business terms, kwa sababu otherwise ingekuwa ni rahisi sana, unamwambia tu mimi nina hekari ngapi hapo, nimezipima nina hati, njoo uwekeze. Kwa hiyo tunashauriana haswa na Chambers of Commerce, na haya ndio maana napofanya zile ziara za kibiashara na insist sio watu tu kuja kuishia TIC, lakini pia wahakikishe wanakutana na wafanyabiashara wa Tanzania ambao wako willing na wamejipanga vizuri kupokea wawekezaji. Wajerumani wako tofauti kidogo, kwa maana wenyewe wanatumia muda mrefu sana kuplan, muda mrefu sana kuweka mipango yao sawa, kwa sababu sio risk takers, yeah.
Okay.
Kwa hiyo inabidi kuwa patient, mshindani kwa hoja. Kwa hiyo hili ndio somo ambalo ningependa kuwapa ukweli wale wafanyabiashara wazalendo ambao wangependa kuteam up na uwekezaji wa Kijerumani.
Ujerumani.
Otherwise mkisha fanikiwa katika hizo planning ambazo zinaweza zikachukua muda mrefu, kinachofuata ni uwekezaji wa muda mrefu na wa kudumu sana. Kwa hiyo challenge kubwa tunayoiona mimi ni hiyo, ni huku sisi sehemu nyingine kumejipanga vipi. Vingine ni madogo madogo ambayo nafahamu, bahati nzuri nikiona mawaziri wa sekta mbalimbali wanakimbia huku na huku yatatua, kwa mfano masuala ya ardhi na nini, mwekezaji anakuja anataka ardhi pale ili asipitishe muda mrefu, masuala ya fidia, hayo naona yanafanyiwa kazi, na hata ukiangalia zile correspondences tunazo zipata, hayo sio malalamiko ya kila siku.
Okay. Balozi Mgaza, kwa upande wa Saudi Arabia, wawekezaji wanavutiwa na nini labda kuja kuwekeza hapa Tanzania, na ni kwa namna gani unaendelea kuhakikisha kwamba wanavutika zaidi na kwenda hata maeneo mengine ambao walikuwa wafikirii kuwekeza?
Naam. Ya, Kutokana na juhudi tunazofanya za kutangaza rasilimali zilizopo nchini kwetu, tumepata mwitikio mkubwa kutoka kwa wawekezaji mbalimbali au wafanyabiashara na watu mbalimbali wanakuja hasa kuulizia jinsi gani wanaweza wakawekeza kwenye sekta ya kilimo, mfano kuanzisha mashamba makubwa ya nafaka na vile vile mazao mengine, kwa mfano kahawa, chai au kuja kuanzisha viwanda. Tumepokea maombi mbalimbali na tumewaelekeza, wamekuja, wamefika hapa nchini na wanaendelea na taratibu mbalimbali za uwekezaji. Hali kadhalika wanaulizia vile vile uwekezaji kwenye sekta ya gesi. Na tumewapa taarifa ubalozini pale ni sehemu ambapo wanapata taarifa zote ya, kwa hiyo tumepata watu mbalimbali wamekuja kuangalia kwenye sekta hiyo ya madini, gesi, hali kadhalika na madini vile vile. Naulizia, unafahamu kwamba Tanzania imejaliwa kuwa na utajiri wa madini mbalimbali. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia walizonazo na vile vile uwezo wa kuweza kuendesha miradi mikubwa mikubwa, wamefika pale, tumewaelekeza na wamekuja Tanzania na kuonana na mamlaka mbalimbali zinazohusika na sekta ya madini. Vile vile wengine wanaangalia jinsi gani wanaweza wakawekeza kwenye sekta ya afya, waangalia jinsi gani wataweza kufungua hospitali labda viwanda vya madawa, sababu wengi wao wana uwezo wa kuweza kuendesha miradi mikubwa kama hiyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sisi jukumu letu pale ni kuwaelekeza jinsi gani wanaweza wakafika na wapi wanapaswa waende, kama kwenda kwenye Tanzania Investment Center ama vile vile kwenda kwenye mamlaka ya uwekezaji ya Zanzibar. Na hivi karibuni tulipokuwa kwenye mkutano wetu tumeweza vile vile kukutana na watendaji kutoka kwenye mamlaka za uwekezaji hizi. Kwa hiyo taarifa za kina tumezipata, kwa hizi tutazifikisha kwa wahusika ama kwa watu ambao wana nia ya kutaka kuja kuwekeza ili waje wafanye hiyo miradi ya uwekezaji, miradi mikubwa mikubwa.
Okay. Kuna hili la misaada na mikopo yenye riba nafuu. Ajenda hii mnaisukuma kwa muonekano upi katika kusaidia nchi pale ambako labda wakati mwingine nchi kama hizi ambazo ndo zinaendelea lazima zinahitaji kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine kwa kupata misaada, lakini hata kwa kupata ile mikopo yenye riba nafuu ambayo haitoleta mzigo mkubwa kwa nchi?
Yeah. Na kwanza nianze kwa kupongeza kwa hiyo indhari kwamba mikopo misaada ambayo haitokuwa na mzigo katika nchi. Yeah. Hili tunalisukuma huko tunakokuwa, haswa kwa hizi nchi za magharibi. Labda nikuambie tu kwa sasa wengi wanaona Afrika ni kama ni eneo muhimu. Kwa upande mmoja ni kwa sababu uchumi unaokua, kwa upande mwingine kutokana na changamoto mbalimbali katika baadhi ya maeneo, aidha vurugu na nini, watu wengi pia wanakimbilia Ulaya. Kwa hiyo wanadhani kwamba Afrika ikiendelea
Okay. Itapunguza.
Inaweza ikapunguza influx. Sasa kwa hiyo kuna programs mbalimbali tunawasiliana, kuna fursa mbalimbali ni namna gani ya ku-access au kama kwa yale ambayo yanatekelezeka kuna mikwamo, basi sisi na kazi yetu ni kusukuma. Kwa hiyo moja ni kunusa fursa zilizopo, Kuchokoza kidogo kama kuna uwezekano wa kupata nyingine zaidi, lakini nyingine na kuzimaintain na kufanya na kuzimaintain zile ambazo tayari nani yake inatekelezwa. Lakini hata hivyo hiyo sio kazi rahisi sana, kwa sababu especially kwenye mikopo hiyo, misaada tunayopewa, hiyo mikopo tunayopewa ni kodi za wananchi wa huko. Kwa hiyo swali ni kwamba ili iweje? Kwa hiyo ukikopa lazima utalipa, kuna riba, kuna nini na kadhalika na kadhalika. Sasa wakati mwingine hapo ndio inabidi tu balance, tunakopa ili tufanye nini? Je, tunakopa ili tujenge miundombinu, na hiyo miundombinu inatulipa kwa kiasi gani? Kwa hiyo hayo sasa ni wenzetu wa wizara ya mwisho wa siku ni wenzetu wa Wizara ya Fedha kwenye masuala ya kiuchumi, lakini ni wenzetu wa Wizara ya Sheria na hasa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa kazi yetu sisi ni kunusa fursa na kuzipeleka huko zinakohusika ili tupate.
Okay. Kwa ufupi kwenye hili la misaada na
Kwa Saudi Arabia pale kuna mfuko wanasema Saudi Fund for Development au mfuko wa maendeleo wa Saudi Arabia. Huu serikali yetu imeingia makubaliano na Saudi Fund for Development kwa miaka kadhaa sasa, imekuwa ikitoa mkopo kwa serikali yetu katika kuendeleza miradi mbalimbali. Mfano kuna mradi wa maji katika mkoa wa Mara, Musoma kule wa Kiabakari, hiyo unafadhiliwa na Saudi Fund for Development. Hali kadhalika katika mkoa wa Mwanga vile vile kuna sorry, mkoa wa Kilimanjaro, katika wilaya ya Mwanga kuna mradi mkubwa wa maji tena hivi karibuni ulizinduliwa ambao nao unafadhiliwa na Saudi Fund for Development. Hali kadhalika kwa upande wa Zanzibar, visiwa vya Pemba kuna barabara ya ambazo ziko vile vile zinafadhiliwa na Saudi Fund for Development. Kwa hiyo Saudi Fund for Development ina ile mikopo kama ulivyozungumza, mikopo yake ni ya riba nafuu, kwa hiyo inaendana na kile ambacho serikali yetu inahitaji. Kwa hiyo imeweza kuleta maendeleo makubwa kwa wananchi wa maeneo hayo, na miradi mbalimbali imekwenda vizuri. Kwa hiyo inasukuma maendeleo kwa kasi kubwa sana. Na sisi kama ubalozi tunashirikiana nao vyema kuhakikisha kwamba wakija huku wanaweza kufanya mazungumzo yao na wahusika serikalini vizuri bila kuwa na matatizo yoyote. Yeah.
Labda niongezee tu, of course, na kwa Ujerumani kwa mfano kupitia benki yao ya KfW na taasisi kama GIZ kumekuwa kuna misaada na miradi mbalimbali ambayo hasa katika sekta za maji, sekta za afya, upande wa mazingira, kwa mfano kwenye kupambana na ujangili na kuongeza idadi ya tembo, na taasisi nyingine zisizo za kiserikali kama mfano kama Frankfurt Zoological Society, hiyo imesaidia sana katika swala la ekolojia na wanyama, ambapo pia sisi ni muhimu kwetu haswa kwa kuzingatia kwamba tunategemea watalii.
Okay. Wakati wetu unatukimbia sana. Kwa nukta chache chache tumalizie, mnarudi sasa katika vituo vyenu na kichwani mwenu mnajua kuna ajenda ya diplomasia ya uchumi. Tuanze kwa Dr. Possi, utaanzia wapi?
Yapo maeneo mengi. Nadhani tutaimarisha wapi? Maana kuanza tulishaanza. Kwanza ni kuimarisha zaidi mahusiano ya kibiashara. Bahati nzuri nilipokuwa nimepata muda mchache katika kikao hiki nilikutana na managing directors wa benki mbili za Benki ya Kilimo pamoja na NBC, nilikutana pia na uongozi wa Chambers of Commerce na baadhi ya wafanyabiashara wachache. Swala la kwanza ni namna gani tunajipanga wote kwa pamoja kwa lugha moja kwa kubrand bidhaa za Tanzania. Na mimi nadhani haswa tukianzia kahawa, chai, korosho, Parachichi. Nadhani hapo ni pa kuanzia, kwa sababu the only challenge ilikuwa ni kwamba watu walikuwa wanaenda wengi, lakini ni moja moja, not as a collective effort. Kwa hiyo sasa kama kuna mabenki ambayo yako tayari kuwainua baadhi ya wafanyabiashara, kama wapo wafanyabiashara tayari wapo, na Chambers of Commerce kama ndio mwamvuli wa wale wafanyabiashara, kwa hiyo it's a combination kati ya sisi, TanTrade, Chambers of Commerce, wafanyabiashara na hao mabenki, tuone tunapanga vipi. Na kwa hayo maongezi tuliyoyafanya naona mwanga upo. Kwa hiyo my agenda kwa sasa ni kufungua masoko zaidi na kuleta wawekezaji zaidi. Ndio maana nasema kwamba sio tunaanzia wapi, lakini tunaimarisha wapi.
Naam. Balozi Mgaza, kwa upande wa Saudi Arabia, nawe kama ambavyo Dr. Possi anasema sio kama mnaanza, ndiko ambako mnaendelezea hapo. Mtaendelezea wapi katika diplomasia ya uchumi ambayo sasa ndio inaonekana mwangaza na msukumo mkubwa ambao sasa Tanzania tunauhitaji katika mataifa ya ughaibuni?
Tuzungumzia diplomasia ya uchumi hususan katika mlengo mmoja wa biashara. Sema sisi tumetangaza sana bidhaa za Tanzania kwenye soko la Saudi Arabia. Ukizungumzia Saudi Arabia, ni nchi ambayo inahitaji sana bidhaa nyingi kutoka mataifa mbalimbali ya nje ikiwemo Tanzania. Kutokana na kutangaza sana bidhaa zilizoko nchini kwetu za viwanda na za kilimo, sasa hivi Saudi Arabia imeweza kuwa soko la bidhaa za Tanzania. Mfano, kuna kampuni mbili zinaweza sasa hivi zinanunua kahawa kutoka Songwe na Mbinga. Kahawa yetu inapendwa sana kule. Kwa hiyo hivi viwanda vimeweza kununua na kupeleka kule na kuzikoboa na kuzitengeneza na kuziuza kwa wanunuzi. Hali kadhalika kuna wafanyabiashara wanakuja sasa kununua mkonge. Mkonge ule sasa hivi sio tu kwa ajili ya kutengeneza kamba au magunia, una matumizi mengi sana. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara karibu kama watano ambao nawafahamu waweza wananunua mkonge kutoka Morogoro, Tanga, wanapeleka kwenye soko la Saudi Arabia. Hali kadhalika chai vile vile Tanzania inanunuliwa kwa wingi. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuendeleze kutangaza zaidi soko, sababu sio tu bidhaa zetu ziishie kwenye soko la ndani. Tunataka sasa zitoke nje. Huko nje kuna soko kubwa sana. Ukizungumzia Saudi Arabia, unaangalia pale kuna supermarkets nyingi sana, kuna malls nyingi sana. Kwa hiyo matunda yetu yanaweza yakaingia kwenye hizi malls, supermarkets na masoko mengine. Hatuwezi tukayatosheleza kama tutaweza kuchukua matunda, bidhaa nyingine za kilimo hizo na kuziingiza kwenye soko letu. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa Watanzania wafunguke, hasa wazalishaji na wakulima wafunguke, waangalie masoko kwa nje. Wanaweza wakawasiliana na wizara yetu wakapata taarifa. Wizara itaweza kuwaunganisha na ubalozi wetu. Kwa wataweza sasa kuuza bidhaa zao nje ili tuwe sawa na wenzetu. Na vile vile sekta ya mifugo vile vile. Naona muda hautoshi, lakini mifugo yetu inaweza ikaingia kule. Soko ni kubwa sana.
Okay, ndani ya Saudi Arabia.
Naam.
Balozi Mgaza, nikushukuru sana.
Asante sana.
Dr. Possi nawe pia.
Shukran sana.
Naamini umekuwa ni wasaa wa kifahari sana kuwa na mabalozi wawili wa Tanzania katika mataifa yetu, mataifa ambayo yapo ghaibuni. Nimekuwa naye Balozi Dr. Abdallah Possi, yeye ni balozi wa Tanzania nchini Ujerumani, lakini pia anawakilisha mataifa mengine ambayo yapo Ulaya Mashariki. Lakini nimekuwa naye Balozi Hemedi Idi Mgaza, yeye ni balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo. Niwatakia safari njema ya kurejea sasa katika vituo vyenu vya kazi.
Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani.
Naam, mimi naitwa Nurdin Selemani kwa niaba ya muandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim. Nafikia tamati ya Mizani ya Wiki juma hili. Tukutane tena juma lijalo kwa ajili ya kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwaheri kwa leo.